Kwa kadiri ya maelekezo ya serikali ya kwamba wananchi wote wa halmashauri ya Madaba, lakini wale watakaopata bahati ya kupanda gari hilo, najua anayepanda humu lazima awe mgonjwa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Madaba oye! Lazima awe mgonjwa. Na kwa mujibu wa maelekezo ya madaktari, sisi wote tulio hapa ni wagonjwa watarajiwa, si ndio jamani? Kwa hiyo muda wote ikitokea gari hilo tuweze kulitumia kwa ajili ya kuhakikisha afya zetu zinakaa sawa kwa kupata huduma pale pale hospitali kubwa, hospitali ya mkoa.
Ruvuma TV, kuhabarisha umma.
Madaba oye! Hawa wajawazito ni kila siku, hata sasa hivi inawezekana ikatokea jambo, inabidi tuzindue haraka liwe tayari.
Ruvuma TV,
Wajawazito ni muda wowote. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi kabla hatujazindua ikatokea lolote lile. Kwa hiyo ni wajibu kutoa taarifa hizi kwa umma wote wa halmashauri ya Madaba, kutoa taarifa kwa wananchi wetu wote katika vitongoji, vijiji, kata, waelewe kwamba tayari waziri mkuu ahadi yake aliyoitoa hapa Madaba alipotembelea ameikamilisha, na sisi tunaiona gari ile pale.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma. Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Baada ya hapo, mheshimiwa mbunge atafanya uzinduzi, itabaki hapo hapo kwa ajili ya kusubiri yule mwenye bahati ya kuanza nayo leo kwenda wapi? Songea. Lakini taarifa tulizonazo, gari hilo ni la kwanza mkoa mzima kwa upya wake na aina iliyotolewa mkoa mzima wa Ruvuma.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Inapatikana Madaba pekee, hata ikienda Songea inajua Madaba. Kwa la kwanza wataendelea kuitangaza Madaba yetu ndani ya mkoa wa Ruvuma kwa muonekano wa gari na namna ilivyo, kwa sababu kila mmoja atauliza hii ya wapi.
Ruvuma
Kabla haijapita vizuri anasema imeandikwa Madaba. Madaba kumbe kuna nafuu, Madaba kuzuri, Madaba kunafaa, sisi wengine kuhamia, hasa hao watakaokuwa wanaona.